Unaniambia nini? Kwa sababu leo umeniona.
Leo nimefanikiwa kuonana na wewe uso kwa uso.
Hello? Naam, marhaba. Basi nina kazi kidogo mkononi. Mwake leo umeniona, sio kwenye mtandao.
Sio kwenye mtandao tena.
Una kitu gani cha kuniuliza, cha kuniambia?
Nimefurahi sana kuonana na wewe. Pia nilikuwa nataka kujua kama mtu akiwa anaendelea kutumia dawa anatakiwa atumie kwa muda gani, kwa sababu mimi nilivyomaliza ile dozi moja nikawa sijaendelea tena.
Hujaendelea sasa kwa sababu gani na kwa nini ukuuliza ili kuona? Mimi ushauri wangu kwa wagonjwa, kwa mfano dozi ni moja.
Wakati natumia Ndiyo.
Kama umetumia dozi moja umefanikiwa, unatakiwa ukae kwa uangalizi kwa muda wa miezi 3.
Ndiyo.
Baada ya miezi 3, si hatuna sababu ya kukutana tena na wewe,
Sawa.
na hatuna shaka kujibu lolote tutakaoulizwa kuhusu wewe, kwa sababu damu ina vipindi na kiwango cha virus kuzaliana wana kipindi. Yaani kwa mwezi mmoja wanaweza wakazaliana kiasi fulani. Sasa ukipewa miezi 3 hawakuonekana, hatuna sababu ya kusema huyu ni mgonjwa wetu, na hatuna sababu ya kusema huyu alikuwa positive. Hatuna sababu hiyo. Kwa hiyo ukishatumia dozi moja
Ndiyo.
kwa kukujihakikishia, lazima mtu atumie mara hii mara moja asubuhi tu.
Moja. Sio tena kwa masaa yale.
Sio hapana. Yaani sasa anatumia kama vile mtu mzima anatumia kuimarisha mwili wake, kuondoa infection, kuimarisha kinga. Anatumia si kwa ugonjwa, anatumia kuupa mkono mwili ili kuwa vizuri zaidi.
Ndiyo.
Sasa hiyo ndio kitu ambacho tunafanya. Sasa ishafika miezi 3,
Ndiyo.
huyo mtu tena hana sababu kutumia dawa. Kwa mfano hiyo dawa ulimaliza lini?
Tarehe 12 mwezi wa 4, maana nilibaki na ile ya kopo kubwa alafu ndo ikaisha.
Sasa unaona inawezekana, kwa mfano kipimo chako hapo kinaonyesha yeye ndio unaanza kupata maambukizi. Sawa?
Ndiyo.
Sasa ungekuwa umefuata zile taratibu, ina maana usingekuwa na ile tatizo tena.
Sawa.
Sasa watu wengi nimegundua, sasa sijui ni changamoto za maisha au ni uelewa, unaona kabisa kitu kinachomsaidia ni baadhi, lakini wengi kila hatua anataka kujua kitu gani kinaendelea cha kufanya. Wakati mwingine mpaka naona kero kwa simu, lakini unaona kabisa huyu mtu yuko makini na afya yake, anataka kujua yuko wapi na achane na hii kitu.
Sawa.
Kwa hiyo
Kwa sababu mimi wakati ananiagizia dawa sikuwa na simu, maana aliniambia wewe unapima, unapiga picha, na simu yangu ilikuwa ni simu ya button tu ndogo, yuko Arusha.
yeye yuko wapi alikuwa?
Hata hii jana ndo yeye alinipigia simu akaniambia nimeingia mtandaoni, dokta yuko njiani anakuja Moshi.
Okay.
Ndio.
Lakini singesi angekuwa anafuatilia. Lakini hapa nimesikia watu wametoka asubuhi Arusha wamekuja hapa mapema, sema ni shilingi 5,000 tu.
Yeye amesema anasubiri uende ukiwa, yani ataonana na wewe Arusha. Nadhani atakuwa anasema aliwasiliana na wewe before.
Na amejua kama naenda Arusha. Nikamwambia nitaenda Arusha. Sijui inawezekana. Lakini nimeona wengi wamenifuata.
Wamekufuata huko Moshi.
Fuata Moshi.
Sawa.
Kama nitapita itakuwa vizuri, tunaweza tukaonana. Na Arusha katika kanda hii wagonjwa wengi wanaopata Moshi ni wa kansa. Lakini Arusha wana wengi ni wa VVU na sukari.
Okay.
Sasa sijajua ni kwa nini.
Hapa kuna makabila mangapi Moshi?
Kuna Wachaga, kuna Wapare na yaani wengine wakuja makabila tofauti tofauti.
Wachaga wamegawanyika makundi mangapi?
Yapo mengi. Kuna Wamachame, kuna Wakibosho, kuna Wamarangu, kuna Waodimoshi, kuna Wasiha.
Lakini wote wanasikilizana lugha?
Hapana. Yaani kuna tofauti kidogo.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Mchaga.
Wa Old Moshi.
Wa?
Old Moshi.
Old.
Old.
Old. Hayo ni kabila hilo.
Yaani hicho ni yani ukisema
Tuseme ukiongea mtu mwingine wa nje na huo mfumo wenu anasikia.
Anasikia baadhi, kuna vitu akijibu anajibu kama kwao huko unamuelewa hii amesema hivi, lakini
Yaani kuna mapungufu fulani baadhi ya lugha.
inakuwa tofauti kidogo.
Huyu akisema huyu atasikia, lakini huyu Hatosikia.
Hatasikia.
Okay. Tatizo hili ulikaa nalo muda gani mpaka ukagundulika kuwa au ulivyofahamu kuwa ni positive? Ilichukua muda gani?
Kama miaka ni huu mwaka wa 4.
Mwaka wa 4. Kilitokea nini ukapima?
Nilikuwa mjamzito.
Mjamzito. Oh, okay. Mumeo bado unaye?
Hapana.
Kwa nini?
Changamoto za maisha.
Changamoto za maisha. Inaonekana ni mkorofi sana. Kuna kabila nasikia sio Machame. Machame ni watu wa wapi?
Wachaga huko.
Wa
Mbele kule wanaingia yaani kama barabara ya Arusha.
Arusha, hapo ndo.
Unapandisha.
Kwa hiyo kumbe hata Wachaga na nyewe vile vile. Sasa unachana mume wako sababu gani?
Aliondoka akaenda zake huko.
Ah, kutafuta, sio? Unaweza kupata maji ya ndimu nikumalizie hii niondoke hapa ukiwa negative.
Maji ya ndimu napata wapi? Yanapatikana wapi?
Sasa mimi mgeni unaniuliza wakati ndio umezaliwa.
Yaani ndimu Natakiwa nipate ndimu kama ndimu au yale
Maji yake. Wewe ndio mwenyeji Moshi, umesema umekuwa.
Sio ndimu ile ndimu pekee kama ndimu yenyewe.
Ningekwambia ndimu, nimekwambia maji ya ndimu.
Sijajua yakoje, hata sijawahi kuona.
Wewe upiki, na wewe upiki utumie ndimu.
Ipo ile ya yani
Acha ya unga, ndimu hizi unakata unakamua maji.
Yanaweza kupatikana.
Na huku ndimu unauza shilingi ngapi?